Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto kaweza kujibu kuhusiana na shutuma ambazo kaweza kutupiwa na Kajala kwamba yeye ndo chanzo cha Rayvanny kukutana na mtoto wake, wakamnywesha pombe, wakamrekodi video chafu na sasa hivi wanaziposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Kajala anamlaumu sana Hamisa Mobetto kwamba yeye ndo alikuwa kiunganishi.
Hamisa Mobetto. Kama mzazi unajisikiaje?
Kama mzazi Unajisikiaje?
Nimevaa viatu vyangu, ningekuwa ni mimi ndo nimekuja Fantasy nimemchukua, nimempeleka huko akafanyia mambo kama hayo, ungejisikiaje?
Ungejisikiaje?
Kwa hiyo ni lawama ndefu sana ambazo kazimwaga kwenda kwa Hamisa na Rayvanny kwamba walichomfanyia mtoto wake.
Kwa Hamisa Mobetto.
Umeona?
Na sheria itachukua mkondo wake.
Na sheria itachukua mkondo wake. Akaomba serikali kwamba iweze kuingilia kati, imsaidie kwenye hili swala, swala zito sana ambao mtoto wake kafanyiwa.
Serikali. Na ni kweli ukiangalia ni swala zito.
Yeah, of course.
Swala zito. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameamua kujibu hizo shutuma ambazo akaweza kutupiwa. Amekuja na kuposti video ambazo yani video ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa safarini. Siku ile ambayo amemchukua mtoto huyu kwenda naye lunch. Hiyo siku sasa mboyo mama akasema kwamba ilikuwa ni tarehe 9 saa 6 mchana.
Mama akasema 9 Alimchukua binti yangu Lunch.
Alimchukua binti yangu akampeleka lunch. Kumbe alienda kumkutanisha na Rayvanny. Sasa ameposti hizo video akiwa naye kwenye gari akielekea huyo huko kwenye hiyo lunch sasa.
Okay. Okay.
Nakuja na kusema kwamba jamani, jamani, hata kama Hamisa ndiyo jumba bovu la kwenu la kutupiwa takataka, ifike mahali ifike kikomo.
Kwamba kila kitu Hamisa. Kila kitu Hamisa.
Hamisa. Nini, nini, nini?
Ifike Hamisa. Nini huyu mara sauti voice umesikia uwanga nini mchawi Hamisa.
Hamisa.
Kile wala nini nini Hamisa.
Hamisa.
Sasa iwe kikomo.
Ifike mahali ifike kikomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusiana na haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller wenu.
Okay? Kwamba umeona wapi?
Umekaa, umetafakari, umetafakari, ukasema hii ngoma Hamisa.
Ukatafakari, niwekeje hii issue, niwekee upande gani? Hamisa.
Akasema kwamba Kajala, hiyo tarehe 9 saa 6 mchana mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee kwanza na wewe. Nikakupigia simu ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe. Maana kuanzia wametoka kwenye gari, wakaingia kwenye gari, wamefika kwenye gari, kwenye lunch, anaongea na simu tu.
Da. Mpaka amefika Kwenye lunch. Anakuwa anamwambia mama, nini?
Mama, tumeagiza chakula.
Tunakula sasa hivi.
Mama, dada, dada, tumeagiza sasa hivi chakula, tumefanya fanyaje?
Dada, dada, dada. Tuna hapa sasa ni time ya cocktail.
Tuko tumepanda kwenye gari.
Tumeshaanza kula nyama mshikaki, tuna cocktail.
Tuko tunaingia kwenye gari sasa, turudi.
Tunarudi.
Anasema muda wote nilikuwa naongea na wewe. Anasema kwamba kwenye simu mpaka nikamrudisha mwanao hapo kwenye jimu yako mimi mwenyewe soon after lunch.
Okay?
Anasema na huoni kama umeongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na hizo nywele za kwenye hizo video.
Kwa maana yake
Kwa ukiangalia hizi nywele ambazo Paula anazo hapa na zile video za Rayvanny tofauti.
ndio tofauti.
Anasema kwamba naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni balozi wa makampuni mbalimbali. Anasema brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu sana, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi wa mtoto kwa mama yangu kama ambavyo ilivyo kwako. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekezewa kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi ya yote mtasikia mengi kutoka kwa mwanasheria wangu.
Kwa maana yake Hamisa swala imebidi kwa mwanasheria wake.
Alipeleka kwa mwanasheria wake.
Okay.
Anasema rest assured, sitaliacha hili lipite bure. Anasema nifikiri kwamba nafikiri itakuwa ni fundisho zuri kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Sitoliacha hili lipite Manake kama Kajala umeamua kunichafua, sitoliacha hili lipite bure.
bure. Okay.
Manake lazima na wewe kanyendo.
Ili liweze kuwa fundisho kwa Kwa wale wote ambao wanachafua brand yake.
Wanaochafua.
Ametumia muda mrefu sana kujibrand, kutengeneza jina lake mpaka sasa hivi ni mdau, ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, ni mfanyabiashara, eh?
Sasa tumwamini nani hapo unadhania? Tumwamini nani?
Sasa kwa maneno haya labda nitakuwa tena nani Kajala aongee kwamba huo muda uliniletea mtoto ilikuwa si muda umeenda sana au ilikuwaje?
Labda ulimleta mtoto usiku.
Au mtoto alikuja akiwa simuelewelewi, yani nitakuwa tena mama aongee au mtoto mwenyewe mhusika ili kuweza kuclear anga.
Ehe, ili hapa hivi kuweza kukilia mtoto aongee.
Mwenyewe mhusika kwamba kwa kweli hapo mama umemsingizia mama mdogo.
Mimi mama au Hamisa ni kweli ulinipeleka kwa Rayvanny. Yeah.
Mtoto ndio kwa sababu hapo Hamisa naye kaongea.
Manake mama ameshaongea kwake. Hamisa kaongea kwake. Kwa kilichobaki ni mtoto.
Mtoto naye aseme anasemaje, kwa sababu kama ndio hiyo tarehe 9 wote tarehe 9 kweli Hamisa amekiri tarehe 9 nilimchukua nikampeleka lunch, lakini muda wote tulikuwa tunafanyaje?
Mtoto anasemaje? Tulikuwa tunawasiliana.
Tunawasiliana. Mwisho wa siku mpaka nikamrudisha, nikakuta pale ipo gym, nikamwacha mtoto mimi akaondoka zake. Kwa hiyo kama umetumia ukahisi kama vile mimi naweza nikasuluhisha tatizo lako hili, ukaamua niende kwa Hamisa, labda Hamisa ni mnyonge, nakwambia haya mambo utakuta kwa mwanasheria. Kwa mwanasheria wake Hamisa ndio atabidi acheze.
Wanasheria si wana kazi.
Kwa maana yake sasa hivi nani asa mwanasheria sasa alikuwa na deal tu na mambo ya makampuni. Sasa amekutana na kesi sasa. Kesi ndio kwa sababu na waenda alikuwa anakula bata tu. Inabidi atatue kesi. Kwa siku zote au amtoze fine.
Afunge mtu au amtoze mtu faini.
Kwa maana yake hapo mambo yazidi kuwa mazito sasa. Hamisa ameamua leo kuandika ujumbe mrefu sana kwa watu ambao wanamsema sema na kwamba itakuwa ni fundisho kwa wale wote ambao wanamuongea Hamisa Mobetto.
Wanamchafua.
Kwa hata wale wa udaku ndugu yangu wale wanaomchambaga si wale sasa hivi itakuwa fundisho.
Wote.
Endapo akionekana mtu mmoja atacheza na wewe na utapelekwa selo.
Yaani wote.
Kuwa makini sana sasa.
Yaani wote.
Hamisa kamua kazi. Kwa hiyo Hamisa singekuwa kwanza na hizi video huenda zimemsaidia.
Ya sana, sana.
Zimemsaidia sana.
Sana.
Kwa maana yake ni vizuri sana kuwa una record video ukiwa unasafiri, unasafiri safiri ni sema hizi picha sio cheka hata yule nani mheshimiwa nani marehemu Ginimbi katika safari yake ya mwisho alijirekodi na akaingia kwenye ndinga na video yake ya mwisho ilionekana kwamba akiwa anajirekodi nini vitu kama vile.
Kuwa na kumbukumbu.
Mambo mazito sasa hivi.
Mambo mazito mno, mazito sana.
Mambo ni moto.
Sema kitu kikubwa ambacho mimi nakiona hapa, hii kesi imekimbilia sana chap kwenye sheria.
Sasa hivi unajua watu sasa hivi wanakuambia brand yangu kuiharibu brand yangu mimi nakufunga. Nakufunga mimi. Unalipia brand yangu. Nimetengeneza miaka mingapi nateseka mpaka sasa nimeshasimama najulikana. Unachafuta brand.
Unamwona kama nani huyu? Nani huyu wa Clouds?
Nani?
Mwenye mtangazaji wa Clouds huyu? Adam Mchomvu.
Adam Mchomvu. Okay.
Alivyoambiwa yule sijui ni nini wewe mvuta bangi sijui, akasema wewe ni brandi.
Mabangi brandi.
Unasema leo kwa mimi brand hii nimetengeneza kwa muda.
Mbele ya watu kama wengi hivi, watu milioni, unaongea hivyo kwa hasira, mtu akapanic.
Sasa unasema mimi navuta bangi mimi. Kwa manake brand ya mtu ni hatari.
Mtu hatari sana.